Mchezo umetamatika, Simba dhidi ya Kagera Sugar. Anazungumza na Charles Abel kutoka Mwananchi ya kutupatia kile ambacho kimejiri kwenye mchezo huu kwa namna moja ama nyingine. Chambuzi yakinifu utafanikiwa kuzisikiliza hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu, nyuma ya kamera ni James, usiniache. Kaka vipi?
Mambo vipi?
Salama, uzima kwako?
Huwa anasaidia.
Mchezo umetamatika, Simba kamaliza kwa ushindi wa goli 2-0, ambacho kimetokea leo kwa kutangia dakika ya kwanza mpaka 90. Simba aliwawini wapi Kagera Sugar?
Ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Quality ya wachezaji wa Simba imeamua mchezo. Lakini kwa maana ya uchezaji wa kitimu kiujumla, Kagera walikuwa vizuri sana. Walicheza vizuri na ni timu ambayo inaonekana mwalimu Baraza anaelekea kufanikiwa, kwa sababu katika hatua za mwanzo unapocheza mechi mbili ngumu dhidi ya Azam, dhidi ya Simba na ukaweza kucheza vizuri, timu ikaonyesha wachezaji wana maelewano ndani ya uwanja, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo Simba uwezo mchezaji mmoja mmoja. Unajua vitu vidogo vidogo katika mechi kama hizi ndio vinaamua mechi. Ukiangalia concentration ya wachezaji wa Kagera Sugar katika kuondosha mipira ambayo ilikuwa imedondoka ndio imewaumiza. Katika delaying yao ndio wachezaji wa Simba wakaitumia. Goli la kwanza rebound, goli la pili mpira ambao ulikuwa una mbamba umeshindwa kuokoa, Simba wameutumia.
Mara ya kwanza Dejan anaingia kambani akifungua kaunti ya mabao ligi kuu Tanzania bara. Kwa hichi ambacho amekifanya leo, kwa jinsi yeye anavyocheza, unamwona mchezaji ambaye kwa siku za usoni anakuja kuwa watapigana na performance yake itakuwaje?
Unajua mpira sio kitu static, ni dynamic kwa sababu anaucheza binadamu. Mtu anaweza akafanya vizuri leo, kesho akashindwa kufanya vizuri, au anaweza akafanya vibaya leo, kesho akafanya vizuri, ama anaweza akafanya vizuri leo na kesho akafanya vizuri. Mimi nadhani kwa kitu alichokifanya leo, Dejan anaonyesha kwamba ni mshambuliaji mzuri na anaweza, yani mchezaji mzuri. Lakini kutabiri nini atafanya mbele, ama atakuwa msaada mkubwa kwa Simba au atakuwa msaada mdogo kwa Simba, nadhani ni swala la muda, kwa sababu mpira ni kitu ambacho bado ni mchezaji ambaye ana safari ndefu katika mpira wa Tanzania. Ni mgeni amekuja, mazingira ya lugha, chakula na hata utamaduni wa mpira wa Tanzania kwa ujumla bado ana struggle nao. Kwa hiyo nadhani kama muda nadhani ndio utaamua, lakini kusema kwamba atafanya vizuri au atafanya vibaya, nadhani kwa leo itakuwa kama tunaangalia zaidi, tunaruka nani.
Eneo la midfield ya chini, Jonas Gerard Mkude leo tumemkosa. Amehudumu Sadio Kanouté akianza na Augustine Okra, baadaye kidogo akaingia Mzamiru Yassin, Augustine Okra akasogea pembeni. Kwa namna ambavyo Simba imecheza leo inamhitaji tena Jonas Mkude kwenye starting level.
Hakuna mchezaji ambaye sio muhimu kwenye timu na ndio maana amesajiliwa. Klasi ya Mkude inajulikana. Mkude ana quality yake ambayo inamtofautisha na wachezaji wengine. Kanouté ana quality yake ambayo inamtofautisha na wachezaji wengine. Kwa hiyo mimi naamini kila mchezo una mahitaji yake na una aina ya wachezaji wanaoendana na wachezaji. Mchezo wa leo mwalimu ameona kwamba aanze na Kanouté kama kiungo wa chini kwa sababu pengine mahitaji yake kama ya mwalimu na kwa timu yalikuwa yanamhitaji Kanouté, lakini naamini Mkude kuna mechi ambazo atacheza na kuna mechi ambazo Kanouté atacheza na kuna mechi ambazo wote pamoja watacheza kama ambavyo tumewahi kuona. Kwa hiyo kusema Simba kutomhitaji Mkude sio sahihi. Mkude ni mchezaji, daraja la Mkude linajulikana, ni mchezaji ambaye amekaa Simba miaka 12, sio kazi ndogo. Ubora wake ndio umemfanya Mkude akae Simba. Kwa hiyo bado ni mchezaji muhimu katika kikosi cha Simba na sio Mkude, wachezaji wote ambao Simba imewasajili kwa mahitaji yao na wachezaji muhimu.
Performance ya wachezaji wote Simba Kagera Sugar. Kwako man of the match nani?
Wachezaji wengi wamecheza vizuri na kiujumla mimi binafsi nikiambiwa nimtaje man of the match kwa upande wangu ni Kanouté.
Mtu ambaye kwa siku za usoni kama vile mashabiki wa Simba, wanachama wamekuwa kama hawahusudu sana kile anachokifanya. Zikaibuka tetesi za kutakiwa kiungo mwingine mkabaji ambaye atakwenda kuziba pengo lile ambalo au kufanya kazi ambayo Kanouté anaonekana kama ameshindwa kuifanya. Tulitamatisha hilo kwamba Kanouté anafaa na anastahili kucheza Simba consistently kwa mechi nyingi mpaka international tournament.
Simba wameingia robo finali ya mashindano ya kombe la shirikisho Afrika wakiwa na Kanouté kama kwenye eneo la midfield. Na ndio maana mwanzo nimesema kwamba mahitaji ya mchezaji yanategemea na mechi husika. Ukiniambia Kanouté ameshindwa kufiti katika kikosi cha Simba labda eti haihitajiki, sio kweli, kwa sababu kuna ofa zilikuja za Kanouté, moja hapo ni ya Mazulu na Simba wakagoma kumuuza. Timu inapogoma kumuuza mchezaji maana yake bado inamhitaji kwenye timu na ana mchango. Na ukiangalia Kanouté Huyu ni kocha wangapi anamfundisha? Huyu ni kocha wa nne anamfundisha Kanute. Amefundishwa na Gomez, amefundishwa na Pablo, amefundishwa na Matola na leo yuko chini ya Zoran na bado anacheza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kusema kwamba Kanute ni mchezaji ambaye wana Simba wamkubali au labda eti mchezaji anashindwa kuisaidia Simba sio kitu sahihi, kwa sababu makocha wanne tofauti wamempa nafasi na amekuwa mchezaji wa katika kikosi cha kwanza.
Charles, nataka tumalizie hili. Taarifa hizi unaweza ukawa nazo, utusaidie mimi na ambaye anakutazama sasa kupitia Laxy TV. Kuna ukweli wa kuondoshwa kwa Victor Patrick Akpan na mchezaji yoyote mwingine wa Simba ambaye hajamvutia kocha kwa namna moja ama nyingine?
Na mimi naona kwenye mitandao, lakini yeah, of course, kwa sababu sio sehemu ya uongozi wa Simba au labda sio sehemu ya benchi la ufundi la Simba. Kwa hiyo nadhani uongozi wa Simba ama benchi la ufundi wanaweza wakawa katika nafasi nzuri zaidi ya kulisemea, kwa sababu mwenyewe naona tu mitandaoni. Yeah, of course, ingawa ninachojua mimi Akpan ni mchezaji wa Simba na ana mkataba na Simba.
Nikushukuru sana kaka.
Asante.
Nimezungumza na Charles Abel tangia nilivyoanza mpaka nilipotamatisha. Tumegusia maeneo yale ambayo kwa kile ambacho kimetokea uwanjani. Man of the match, mchezaji ana perform sana, performance ya Dejan Djordjevic na kwengine kote ambako tumepita. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Naitwa Diego, nyuma ya kamera ni James. Wakati mwingine tena, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Kwa heri. Gabi Mary, mambo?
Safi, kwema.
Kwema. Mchezo ulikuwa mzuri, umeenjoy?
Yeah, kiufupi nimeenjoy sana. Yani unajua mambo yetu tena yalete mzungu leo yametiki yani. Kwa hiyo ni furaha isiyokuwa ya kifani.
Performance ya timu yako leo kwa ujumla ilikuwaje?
Kifupi performance ilikuwa ni nzuri, kadri siku inavyozidi kwenda timu inazidi kubadilika. Muunganiko unazidi kuonekana, timu inazidi kuwa na umoja kwa sababu unajua maingizo mapya ni mengi katika msimu huu. Kwa hiyo naona kadri siku inavyozidi kwenda tunapata matokeo, lakini pia na muunganiko nao unazidi kupatikana kadri siku zinavyozidi kusogea.
Goli la Dejan Djordjevic kuna namna gani ambayo limekusisimua sana?
Bwana, lile goli ni hatari. Unajua watu walikuwa wanamuimba yule, wanasema sio striker mara nini. Sisi tulikuwa bado tuna imani kwa sababu unajua mchezaji anapoingia ingizo jipya anahitaji muda aweze kurecover kuendana na muunganiko wa timu. Amepata muda, amerecover. Tumeona goli, kafunga goli moja la kiprofessional sana. Yaani hata wale maseka wengine oyaya hawezi kufunga magoli kama. Kwanza kaligeukia, afu kalitia tikitaka ndani.
Tikitaka.
Balaa hiyo nakwambia, bonge la shuti ile goli. Angekuwa sio striker mahiri nafikiri hata ile goli angelikosa. Lakini katuonyesha kwamba ni mtu wa aina gani. Nafurahi na enjoy kwa sababu tulikuwa tunamfurahia sana mzungu. Leo ameweza kutuimarisha. Ule wimbo wetu walete mzungu umetiki, yani kwa umetiki.
Sawa, tutegemee performance ya mwendelezo wa hiki ambacho amekianza leo Dejan Djordjevic.
Yeah, kiufupi huu ni mwendelezo. Yule ni striker, anahitaji magoli ili aweze kuonekana ni bora zaidi. Kwa hiyo ni kama mwendelezo. Leo katuanzishia, tumempa muda, ametuonyesha ni striker wa aina gani. Kwa hiyo mimi kama mimi naamini kwamba mwendelezo wa mechi zinazofuata atafanya mengine mazuri zaidi kama striker. Atafunga, ataendelea kufunga kwa sababu yule anajua, kiufupi anajua.
Na mimi nataka.
Anaongea maneno mazito.
Sawa.
Anajua, kwa hiyo kuna vitu fulani ataenda kufanya pale, kila mtu ataelewa yule ni striker wa aina gani.
Anaongea maneno mazito.
Yeah.
Ikitokea labda kwenye mechi ijayo hajafunga, tutarudi kwenye yale maneno yetu.
Hapana, si mashabiki wa Simba tunaelewa. Msimu huu tulikuwa tuna misukosuko mingi sana katika kuanza ligi. Cha kwanza tulicheleweshwa jezi, tumekuwa tulivu, tumelipokea. Cha pili, striker ndani ya mechi tatu kutoka Simba Day, siku ya Simba na Yanga, mechi ya kwanza ya ligi ya kufunga. Ila bado tulimpa subira. Leo ameweza kushinda. Unaona mapokeo ya mashabiki kwamba hata anapofanya warm up pale wanampokeaje. Hatujakata tamaa naye, leo amefunga, tumekiona alichokifanya. Shangwe yetu ameiendeleza pale. Kwa hiyo ni mwendelezo tu, yani hatukasiriki. Hata mechi ijayo asipofunga tunaamini kwamba mechi inayofuata atapata ushindi zaidi.
Mimi nikushukuru Baby Mary.
Thank you.
Majirani!